Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Leo tueleza kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam, ili tuweze kupata mazingatio ambayo yaliyopatikaniwa katika kisa cha hiki cha Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam. Muislamu ahitajika awe na imani na Allah kwamba kila linalomfikia Allah ndiye aliyemletea na Allah ndiye ambaye atakayemuondoshea. Kila lililomsibu ni Allah ndiye aliyokadiria na Allah ndiye ambaye atakaye mpatia tashili na wepesi. Kwa sababu tutakapokuwa ni wenye kuyumbayumba katika yale ambayo kwamba yanayotufikia, tutakuwa ni watu ambao kwamba twakosa fadhila mbele za Allah. Siku zote Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akimpenda mja wake huwa anamuonja. Na unapoonjwa ni ujue ya kwamba ni moja katika penzi ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alilokukusudia na kukuonyesha kwamba yeye yukupenda. Baada ya hapo, kwa subra yako na uvumilivu wako, lile ambalo kwamba ulionjewa nalo litaondoka, litakuwa ni jambo ambalo kwamba la kumbukumbu katika maisha yako. Nilionjwa, nilikuwa kadhaa, nilikuwa kadhaa, nilikuwa kadhaa, lakini nilipokuwa na subra Mwenyezi Mungu akaniondoshea. Nikisema haya, tunamwangalia Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, ambaye ni Kalimullah, ambaye ni Kalimullah. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam ni Kalimullah. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam ni mmoja pia katika ulul azmi minar rusul. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimtuma kwa Banu Israila ili awende akaokoe Banu Israili. Alimtuma ili aende akawaokoe Banu Israili. Alipokwenda akapambana na hili jababira ambaye ni Firauni, likafanya mengi la kuwanyanyasa Banu Israila pamoja na Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Musa akawa na subra. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamwamrisha Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam atoke Masar. Atoke Masar. Baada ya mwanzo alitoka Masar akaenda Madiana, akarudi akawalingania. Kisha baada ya kwamba alilingania akawa ni mwenye kuambiwa atoke Masar, akatoka na kundi kubwa la watu, kwa sababu Masar Firauni anawanyanyasa Banu Israili, yudhabihu abnaahum wa yastahi nisaahum, tokeni. Walipotoka ukawa ni mtihani tayari waanza hapo, na Firauni akamfuata na jeshi lake mpaka wakafika baharini. Walipofika kwa bahari, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatueleza, falamma tara aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Zilipokutana yale mapote mawili na bahari iko mbele yao, watu wa Musa akasema inna lamudrakun, tumefumaniwa, tumepatwa, tumevamiwa. Lakini ya kwamba Musa ajua ya kwamba yuko na Allah ni yaqeen, na Mwenyezi Mungu ndio aliyempa mitihani hini, akasema qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, msijali, mimi niko na Mola wangu, na Mola wangu ndio ataniongoza, na Mola wangu ndiye atakaniokoa. Akawa ana imani na Allah kwa lile ambalo kwamba lilomfikia, hakuna wa kumuondosha isipokuwa ni Allah, hakuna wa kumnusuru nalo isipokuwa ni nani? Ni Allah. Yaqini iliyo kubwa, tawakali mzuri ambayo kwamba Nabii Allah Musa aliyotamka kwenye kinywa chake, utulivu ambao kwamba uliomo wa nusra kwenye kifua chake, na kwamba utakuja utulivu kama hunu, akisema inna ma'iya rabbi sayahdin, inna ma'iya rabbi sayahdin, Mwenyezi Mungu ataniongoza njia.
Mwenyezi Mungu atanifungulia njia, milango ya ufaulu. Mwenyezi Mungu atanihifadhi na vitimbi vya hawa ambao kwamba waliokuja kutufuata. Tasawwar, yaqini hii ni Nabii Allah Musa iliyomea katika moyo wake, yaqini ambayo kwamba Nabii Allah Musa anaitoa kuimezesha katika nyoyo za watu ambayo kwamba ziliokufa. Mbele kuna bahari yenye mawimbi, bahari ambayo kwamba yenye kina kirefu, lakini asema inna ma'i rabbi sayahdin. Akapiga fimbo yake kwa bahari, fanfalaka fakana kullu firqin katawdi alazim, yakawa kama majabali kapasuka, majabali makubwa, wakapita, kuonyesha lile neno inna ma'i rabbi sayahdin, kwamba ana yakini na Mola wake, kila alichofikia na Mola atamuondoshea. Na naam, idrib bi'asaka albahr, Mwenyezi Mungu pale pale akamwambia kwa yakini aliyokuwa nayo, piga fimbo yako bahari. Likapasuka bahari, ikawa majabali makubwa sana. Sasa hapa ni kwamba kila mwanadamu Muislamu afahamu, awe na yakini ya kwamba akiwa na Mola Jalla Jalaluhu, Mwenyezi Mungu atamnusuru. Inna Allaha nasiru abda, Mwenyezi Mungu atamnusuru mja wake. Nasirun abda wa innal aqibata lilmuttaqin. Vyovyote itakavyokuwa hali, vyovyote vitakavyokuwa dharufu, vyovyote itakavyokuwa mambo mazito, wewe kuwa na yakini kwa moyo wako kwamba Allah Jalla Jalaluhu ametoa ahadi ya kwamba atamnusuru yule ambaye kwamba yuko na yeye. Wala yansuranna Allah man yansuruhu, wala yansuranna Allah man yansuru, Mwenyezi Mungu atamnusuru yule ambaye kwamba anayemnusuru. Usiwe ni mwenye kuyumbayumba yanapokufikia, ukawa unalalamika, ukawa unaenda mbio, unafika kwa waganga mwisho wa siku, ukawa unafanya kila jambo ambalo kwamba lisilomridhisha Allah, utakuwa umefeli, utakuwa umedondoka, utakuwa umeangamia. Wewe achia Allah Jalla Jalaluhu. Ya ghulam ihfadhillah yahfadhuk, ya ghulam ihfadhillah tajidhu tujak. Kuwa na Allah, Mwenyezi Mungu atakuondoshea yote. Kuwa na Allah, Mwenyezi Mungu atakusaidia pale unapotaka usaidizi. Wala yansuranna Allah man yansuru, Mwenyezi Mungu anamnusuru Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Anapiga bahari fimbo, bahari inapasuka. Baada ya kupasuka anapita, baada ya kupita jijababira nalo lataka kupita, Mwenyezi Mungu likamwangamiza. Mwenyezi Mungu akamwangamiza, akawa mpaka leo ni mazingatiwa kwa kila ambaye ni mwenye akili, mwili wake umehifadhiwa. Kwa hivyo maashara sada, ni visa ambavyo kwamba vinatufundisha mengi kwa wale wenye kuzingatia ya kwamba Allah Jalla Jalalu ndiye mwenye kuondosha matatizo. Unapokuwa kwako nyumbani unapatwa na mitihani, basi ambia watu wa nyumbani, kwa sababu imani inapokaa katika moyo wa kiongozi, yule kiongozi anapoedhea wale walio chini yake, basi intakala almaana fi afidati alatba'i fayuhsalu alimanu walquwa, hugura ile imani kwa zile nyoyo ambazo kwamba za wafuasi, kukapatikaniwa imani na kuwa. Tusiyumbe yumbe kwa mitihani yetu. Tunapoyumba yumba tutakuwa ni watu tulio khasirika, kwa sababu Allah Jalla Jalaluhu ashatuambia, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairu itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Yule ambaye kwamba anayeyumba yumba na mitihani mpaka akaenda kukufuru kwa Allah, khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Tuwe na imani ya kwamba fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, mazito yanafuatia baada yake mepesi, mazito yanafuatia baada yake Mapesi. Usiku unapoingia lazima min tului alfajri, giza kinapoingia ni lazima alfajiri ije ichomoze. Kwa hivyo matatizo yote yanapokufikia, wepesi uko njiani unakuja. Kuwa kama Nabii Allah Musa alayhi salatu, ilipomfikia akasema inna ma'i rabbi sayahdin. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, Mwenyezi Mungu atupe mwongozo, Mwenyezi Mungu atupe imani na subra na yaqeen na thabat katika nyoyo zetu, tufahamu kila lililotufikia limeandikwa na Mungu kutufikia, na kila linaloondoka ni Mwenyezi Mungu ametaka lituondokee. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.